Hi mafans wangu wa Kenya, mafans wangu wa diaspora, natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima, eh? Natumai mko wazima. Hata mimi niko poa, nashukuru Mungu ametulinda. Tunapambana na kazi yetu ya roofing kila siku, eh? Kila siku tunapambana kuwafanyia kazi nzuri, na ndio maana pale nakuambia ukitaka nyumba itoke vizuri ama ukitaka nyumba yako ufurahie kila wakati, make sure umetupea kazi, tukufanyie kazi safi. Juu ukifanyiwa kitu mzuri ama ukiona pesa yako mahali imeenda, eh, ni nzuri sana. Ni mzuri wakati ambapo unafanyiwa kitu unafurahia, na ndio maana pale mi nakuambia ukiwa pale umejenga nyumba yako imefika mahali inahitaji kuwekelewa roofing nzuri, hata kama ni very simple roofing, tunakuja pale na tunakufanyia kazi yako safi na nyumba yako inatoka vizuri, unafurahia. Juu ukijaribu kuangalia mafundi wa roofing ambao wanafanya kazi yao kwa utaratibu si wengi, na ndio ukijaribu kuangalia kuna nyumba mingi sana ambao tumefika, tumekuwa tukiangalia hizo nyumba zimeharibiwa roofing. Kwa mfano ukijaribu kuangalia hiyo nyumba, angalia hiyo venye imefanywa roofing vibaya sana. Huyu client alikuwa ananiambia nifanye aje hii nyumba, na ndio maana nimekuja hapa nikuambie usikubali nyumba yako ubahatishe ule mtu ambaye atakufanyia roofing. Make sure mwenye atakufanyia roofing ni mtu ambaye anaelewa venye anafanya, ndio material yako isikuwe waste, pesa yako isipotee bure. Na ndio maana pale nakuambia ukitaka kazi safi nitafute kwa 0797 327 257. Najulikana kama Musa the King of Roofing. Kazi yetu pale ni countrywide, popote mahali ulipo tuitie kazi, tukuje tukuchapie nyumba yako roofing vizuri. Nyumba ukitaka itoke vizuri, make sure roofing imewekwa venye inafaa. Hata ukijenga vizuri chini, lakini roofing hujaweka vizuri, hiyo nyumba haiwezi toka vizuri, utabidi tu ubadilishe tena. Lakini tumekuja hapa tusaidiane, tumekuja hapa tufanye biashara pamoja, na ndio maana nakuambia pale, ukitaka kazi safi, piga kwa hiyo namba na mambo itakuwa sawa sawa. Kila wakati nakuambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Bye bye.